Ya Amani, bustani ya Amani.
Bon, hivi sasa
Yesu. Ema, nini njo mimi naona kule?
nini?
Wa mchoma, uko fani nini mule? Hauna hayo unatoka ile mabogi zangu na japo zafikia wakati ya kuvuniwa. Zamiri, tumufuate mwele shamba.
Mupenda, uko na samani.
Toka mwizi we.
Mie niko njo napalilia kaka shamba kanyuma bale. Kutosha mayani ya mubaya juu maboga na bishusha yote mzuri. Nashangara na kusikia unanistaki kama nataka iba maboga. Enye haiko hata yako kabisa. Lakini Mupenda, si tukwa tunajiheshimia kwanza.
Lakini mchoma, mi naona juu bosi yako kukupatia valeur, ndio maana uko naanza jipermettre kuambia batu n'importe quoi.
Sasa tuzarau.
Angalia kwanza wewe peke kwenye hata miguu yako iko. Mbona ni ngambo ya shamba mpenda?
Mshambangu mule.
Banduku nini iko?
Simama Magnifique na kuya.
Uko déranger bengine ba client mu restaurant. Bako sa vile hamujue kama ni Oui.
Basi Magnifique. Bahati mzuri unafika. Ingelikuwa ukukwaka siku nilipandaka hivi shusha. Kama nakosa vya kusema haki ya Mungu.
Muko munini?
Unaona ile liboga yenyewe litembea na kwenda kujifunga ngambo ya shamba ya Mupenda. Haki ya Mungu, anaanza sema sema ni yake.
Funga ile kinywa yako mchoma.
Nifunge.
Uko najitapa sema ulipanda bishusha. Kwenyu hii mumea inaweza ota. Mbona kuna hata mmea moya yenyewe inatikaka kuota kwenyu juu budongo yote nalaaniwa. Hakuna hata mmea moya yenyewe inaweza ota kwenyu wewe. Eh? Nuko najitapia kale kashamba. Kale kashamba ni kako.
Arani.
Lakini zamiri, haya tunaweza sema kama chie tunalaaniwa.
Utakatala na japo hii mimea yo pekee inahakikisha.
Ina
Lakini mbona maboge likatala lako kuota kwenu? Juu ya mikono yako ilishaka lainiwa isiguse. Ya batu ikakamata refuge huku kwetu, juu mikono yangu iko na baraka itekomalisha. Ndio maana mimi nahakikisha kama maboga ni zangu.
Ile ni kweli. Ndio, Mupenda, uko na sheria ya 200%.
Bwana, nishachoka na madiscussion zenu juu ya hii maboga. Mwangalie kwanza wapi kwa hii mumea inaanzia. Nako pale nyuma mafika ya restaurant yangu.
Ndio.
ndio.
Ndio, lakini
Lakini ni mpenda na Zamiri. Bon, mniambie sasa, kama asema kideside kuongola hii mumea ya maboga, kusudi nyewe wote muikosi. Eske mnaona kama hii maneno mko naambiana sema oh mnalainiwa nini haiwezi isha. Au niongole sasa muone.
Hapana.
Hapana, hapana Magnifique,
Niongole muone sasa hii.
Haiwezi kuwa bien Magnifique.
hapana. Hapana.
Lakini ni maki juu tu hii mumea ni mtu mwenye alipanda, chuma kina kuwa shida kwenu. Jua nina mwezi tumika pamoja nyi bote. Mpaka siku maboga itakomala, ikuwa kuvuniwa na mnagabula na mavuno nyi bote.
Lakini ni kweli kabisa.
Ni wazo wa mzuri.
Magnifique anawaza mzuri kabisa.
Nawaza bien bwana.
Sasa, kwa mfano mchumani anakuwa anapalulia shamba na anakuwa anamwagia mai ngambo yake. Mpenda naye anafaa vile vile ngambo yake. Eske mbona kila mtu atafaidika?
Ile ni kweli.
Wala mtaniambia kama siku ya mavuno sasa mnaanza kula supu ya kokoliko ya hii maboga. Itakuwa buchungu mkinywa mchoma juu ni étranger. Wala itakuwa na goya mzuri mkinywa weza mika na mpenda juu mko wa hapa. Hapana.
Bwana, mchoma mkono hiyo.
Ewa mkono hiyo bwana.
Ndugu yangu.
Tuwe tutumike pamoja bwana. Ni kufaida yetu shi wote
Tutumike wandugu, tutumike.
Si bote.
bwana.
Ndio.
Ndio.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.